Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Yahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo nami nazidi kusisitiza kwamba tubuni, kwa maana hasira kali ya Bwana haikugeuka na kuiacha dunia mpaka hivi sasa. Hivyo ujumbe wa kichwa cha somo la leo unasimamia kichwa kinachosema athari kwa wale wasemao, athari kwa wale wawaitao baba zao ni wakuu kuliko Baba aliye mbinguni. Hivyo kuna athari ambayo ni hatari inaokuja kwako wewe ambaye unasema baba yako ni mkuu kuliko Baba aliye mbinguni. Na ukisoma Biblia Takatifu utapata uthibitisho wa katazo ambalo Mungu ameliweka ndani ya Biblia kupitia maandiko matakatifu la kumuita mtu baba hapa duniani. Na huku likiwa linapatikana kwenye hichi kitabu cha Mathayo 23:9 mpaka mstari wa 10. Nami nikataka kujifunza kutoka kwa Bwana kupitia Roho Mtakatifu, kwa nini zipo athari za kumuita mtu baba, aidha baba wa kiroho. Kwa nini kuna athari za kumuita mtu baba wa kiroho? Na watu wakivuka mipaka kabisa na kujikuta wakiita baba yao ni mkuu kuliko baba aliye mbinguni. Lakini Bwana akanijuza kuna baba wa mbinguni na kuna baba wa dunia hii. Hivyo kuna baba wa mbinguni ambaye ndiye mkuu kupita baba wote, na kadhalika na dunia hii yupo ambaye naye anajiita baba. Na uthibitisho Bwana akasema, najua ya kwamba ninyi ni uzao wa baba yenu Ibilisi, na tabia za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda, kwa maana alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hivyo moja kwa moja kuna athari ya kumuita mtu baba, lakini Bwana anataka kuthibitisha huyo unayemuita baba ambaye ni mkuu kuliko wote, unamaanisha baba wa mbinguni, unamaanisha unavyomuita yeye ni mkuu kuliko baba zote, baba wote, unamaanisha mpaka na wa mbinguni amechukua nafasi yake kwa kuitwa yeye ni mkuu kuliko baba wa mbinguni. Lakini kama unamaanisha unamuita baba ni mkuu kuliko wote wa dunia ama kuliko baba zote wa dunia, huku ukiwa unamaanisha kwamba huyu ndio baba wa dunia hii ambao Mungu anathibitisha kwamba najua yale mnaoyatenda ni sawasawa na baba yenu wa dunia hii, maana alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hivyo moja kwa moja utaangalia baba yako huyo unayemuita, je, anatenda mapenzi ya Mungu? Je, anaua roho za watu? Je, anaua vipawa vya watu? Je, anatekeleza makusudio ya baba kama anavyotaka kuchukua nafasi ya Mungu kuita ni baba mkuu? Lakini kama akiwa ni muuaji kwa mambo ya rohoni, akiwa ni mtu, manake kuna kuua kwa namna nyingi. Kuna kumuua mtu kabisa akaondolewa duniani, lakini kuna kuua vipawa vya watu, hasa wale wanaokuwa na jumbe mbalimbali, wanapofika na kuzimisha jumbe zile moja kwa moja ni kutaka kuua kilichomo ndani yao. Je, baba unayemuita ni mkuu kuliko baba wote? Je, unamaanisha baba aliye mbinguni? Unamaanisha kwamba yeye ni mkuu kuliko baba hata aliye mbinguni? Na kama unamaanisha ni mkuu kuliko baba aliye mbinguni, huwezi kuchukua nafasi ya baba aliye mkuu wa mbinguni. Na kama ni hapa duniani, moja kwa moja anaweza akawa anajiita baba ni mkuu kuliko baba wote hapa duniani, akiwa anamaanisha amechukua nafasi ya baba wa uongo ambaye ni Ibilisi, ambaye tabia zake alikuwa muuaji tangu mwanzo, na ndizo ambazo hata watoto wake huzitenda. Hebu tuone uthibitisho wa katazo la kumuita mtu baba hapa duniani. Na uthibitisho huo, Mungu aliona kuna athari za kumuita mtu baba. Aidha unasema baba wa kiroho, lakini kuna wakati Mungu aliponijuza ya kwamba hamna mtu yote anaweza kujiita hapa duniani yeye ni baba wa kiroho, kwa maana Mungu ndiyo baba, Mungu aliye juu ndiyo baba wa roho zetu. Kwa hiyo kama Mungu ni baba wa roho zetu, moja kwa moja watumishi wa Mungu wanaosema mimi ni baba wa kiroho, moja kwa moja wanataka kuchukua pia nafasi ya Mungu ya kusema kwamba roho wao ndo walizitengeneza. Ndio maana tunasema baba wa kiroho, ina maana Mungu ndiyo baba wa roho zetu. Lakini leo niko katika somo, nipo najikita zaidi kwa eneo la kwa nini Bwana ametia katazo la kumuita mtu baba. Hebu tuone uthibitisho kwamba Mungu ametoa katazo nalo linalothibitika kwenye kitabu cha Mathayo 23:9 mpaka mstari wa 10. Inasema hivi: wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Hapa tunaona usisitizo huu wa kumuita baba. Una baba yako wa mwilini aliyekuzaa kwa kuleta huu mwili wa nje, lakini kuna ambaye alitengeneza roho. Moja kwa moja kuna huyu, hii tu kumuita baba aliyekuzaa, hiyo sio shida. Lakini hapa tunaona kinachoongelewa ni mambo ya rohoni. Hatuongelei mambo ya mwilini ya kumuita baba wa mwilini. Tunaongelea baba wa mambo ya rohoni. Kwa Mungu alikuwa anaona kuna athari ya watu wanaomuita baba wa kiroho. Aliona kuna athari. Kwa nini? Anasema wala usimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Kwa nini? Ina maana anayesema ni baba yeye ni mkuu, ina maana anataka achukue nafasi ya ubaba wa aliye mbinguni. Na hichi ndicho ambacho shetani alifikia hatua akakitenda, akitaka achukue nafasi ya Mungu. Alafu mstari wa 10 pia unasemaje? Mathayo 23 mstari wa 10, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Kwa tunaona baba anabeba nafasi ya baba wa mbinguni, lakini kiongozi hapa ni Yesu Kristo, anachukua nafasi ya kuitwa kiongozi. Kwa maana Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo yeye ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, basi ujue anaye baba. Ndio maana akasema ninaye baba ambaye yeye amenituma kwenu. Kwa hiyo yeye akasema mimi ni mwana. Ndio maana utaona anasema mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu mwana wa Mungu, tunaona mwana wa Mungu yeye ndo amepewa nafasi ya kuitwa kiongozi, ambaye ndio tunaona anaitwa Kristo. Kwa tunaona moja kwa moja kwa nini Mungu anakataza, anatia katazo la watu wasimuite watu viongozi. Unapokuwa unamuita mtu kiongozi au unapomuita mtu baba, baba ni mwanzilishi wa jambo ambalo halijawahi kuwako duniani. Baba ni mwanzilishi wa jambo ambalo halijawahi kuwepo duniani. Kwa hata kama kuna huduma ulionayo wewe uliye mtumishi wa Mungu, moja kwa moja unatakiwa utambue ya kwamba hicho ulichopewa, mwanzilishi wa hiyo huduma ndiye baba. Na nikimaanisha baba huyu ndiye aliyempa hata dhamana mwana ili aje afe msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa hiyo taasisi yoyote iliyoanzishwa hapa duniani, Hakuna mwenye uwezo wa kuanzisha, bali kile ambacho ni talanta ama kipawa ama karama ambazo nazo Mungu hugawa kama apendavyo, yeye ndio anakupa uwezesho wa kukitendea kazi na kikadhihirika mwilini, ila mwanzilishi wa kile ni yule aliyekupa hicho ulicho nacho ndani yako, ndio anaitwa baba. Tukiona namna ambavyo familia kwa namna ya kimwili, baba wa familia yeye ndio mwanzilishi wa ile familia, mpaka ukapata watoto wawili, watatu, wanne. Yeye alipokuoa ndo alifanya kukawa na ule mwanzilisho. Lakini ukirudi pia utaona pia kwa kuwa yeye amefanya kama uanzilisho wa wale watoto, lakini sio yeye aliyetoa zile mbegu, bali Mungu aliyemgaia mbegu ndiye aliyetoa watoto wale katika viuno vyake. Hivyo Bwana pia ndiyo mwanzilishi wa familia. Naongea kwa wale ambao wanasema baba yangu ndio mwanzilishi, lakini nimeongea kwa mfano wa mwilini, namna ambavyo baba wa familia anavyoweza kuianzisha familia, lakini mpaka ianzishe yupo aliyemwezesha. Kwa yule aliyemwezesha, yeye ndo mwanzilishi, yeye ndo aliyeweka vile vilivyomo ndani yake akavitoa. Kwa hiyo hawezi kuchukua nafasi ya Baba wa mbinguni na akasema yeye ndo mwanzilishi, wakati aliyeviweka ili avitoe ndani yake ni Baba aliye mbinguni. Hivyo tunaona pia akisema mtu asiitwe kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza kitu fulani. Ndio maana tunaona hakuna awezaye kuongoza kitu chochote, iwe ni huduma, iwe ni kazi yoyote, iwe ni ya kidini, iwe ni ya kiserikali. Tunapata kuona kwamba Bwana anatuthibitishia kwamba kiongozi ni mtu ambaye amepewa kipaumbele, amepewa nafasi ya kwanza ya kuongoza. Lakini tunarudi, hakuna awezaye kuongoza kitu chochote pasipo uwezesho wa yule aliyeweka kile cha kutenda yeye. Hivyo tunapata kuona pia yeye ndio anaitwa kiongozi na ni mmoja. Kwa unapoongoza kundi, unapoongoza nchi, unapoongoza kondoo, si wewe unayeongoza. Umetumika kama chombo. Anayeongoza ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo, ila anaweka kitu ndani yako wewe unayenisikiliza, na hicho kitu si cha kwako, ni cha kwake. Yeye anaachilia uwezesho, yeye anaachilia ufahamu. Ina maana kama ni ufahamu, yeye ndio kiongozi. Kama yeye ndio amekupa uwezesho, yeye ndio kiongozi wa hicho ulichokifanya. Chochote unachokitenda, yeye ndio kiongozi wako. Ukiongoza hivi, ina maana yeye mwenyewe ndio anaongoza, wewe umetumika kama chombo. Kwa hiyo yule anayesema ni kiongozi, moja kwa moja anataka kuchukua nafasi ya kiongozi Kristo, na hakuna aliyewahi kuchukua nafasi ya kiongozi Kristo au aliyechukua nafasi ya Baba wa mbinguni kwa kujiita yeye ni mkuu ama kujiita kiongozi mkuu akabaki. Hapa ndipo tunapoona Mungu alipoona shetani anataka kuchukua nafasi yake, ndipo alipomtuma malaika Mikaeli mkuu akashindana pamoja na wafuasi wake waliotaka kumpindua ili wachukue nafasi yake, na ndipo ambapo alivyoangushwa vibaya. Hivyo kama ndani ya moyo wako wewe unayenisikiliza unaweza ukawa unasema wewe ndio kiongozi kwa uwezo wako na akili yako ndio unaongoza, usitambue Mungu ndo amekutumia kama chombo. Na kadhalika, mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, kama umechukua nafasi ya kusema wewe ni baba na ni mkuu, umechukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo unachokisubiri Ni Mungu anapokuwa anasema sasa imetosha, ndipo atakapomtuma Mikaeli, malaika Mikaeli, ndipo ambapo atakavyoshindana na wewe na ndivyo atakavyokushusha kwenye nafasi uliopewa ili urudi chini, ili upate kujua yeye ndiye ambaye ni mwanzilishi wa taasisi, iwe ya kidini iwe ya kiserikali. Kwa maana hamtaka kujua ya kwamba ndiye anayekuwa ni mwanzilishi na yeye ndiye anayetoa akili na ufahamu wa kutimiza yote aliyoyaweka ndani. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu utaona anasema, na anayetaka kuwa juu na anayetaka kupata nafasi yoyote katika sekta yoyote lazima awe mtumishi wenu. Kwa hiyo watu wanaitwa watumishi wa umma, na watumishi wa Mungu nao wanaitwa watumishi, wanamtumikia Mungu, wanatumika kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hata Bwana Yesu alipokuja hapa duniani, naye alikuja akasema, sikuja ili nitumikiwe bali nitumike. Ndio maana alichukua nafasi nyingi akifundisha, huko ni kutumika. Hata unapomuona askari polisi anapotaka kuwa aitwe mkuu ama apate nafasi fulani ya kuitwa kwamba yeye ndo ana nafasi katika eneo fulani la ulinzi, ina maana anatumika kulinda, ina maana ni mtumishi, anatumika kulinda, anatumika kama mtumishi, anatumikia watu barabarani kuwavusha watu, wanavuka, ni watu wa Mungu wale, anatumika kuwavusha. Ndio maana na atakayetaka kuchukua nafasi ya kusema lazima awe mtumishi wa wengine. Kwa hiyo na Bwana wetu Yesu Kristo hapa anatusisitizia kupitia ufunuo huu, kupitia Roho Mtakatifu, kwamba aliyetaka kusema kwamba lazima awe juu yenu, awe juu yenu, lazima awe mtumishi wenu. Kwa hiyo mtumishi yote, mtu yote anayefanya kazi serikalini, kwenye taasisi yote ya kidini, ya kiserikali, ya eneo lolote hapa duniani, anaitwa mtumishi. Hapa tunaendelea kuona, anasema hapa tumeona sababu ya kupelekea mpaka Bwana aseme mpaka Bwana ajikute anatuonya kuita mtu baba. Ameona kuna athari mbele. Hebu tuone ni athari zipi za kujikuta watu wanamuita mtu baba wa kiroho, au ni baba yangu ni mkuu kuliko baba wengine wote. Hapa tunaona kwamba Mungu aliona sababu hii, na sababu hii ikampelekea Roho wa Mungu akaona nitoe katazo hili, lakini akitumia kinywa hichi ili pale Yesu. Kwa nini? Tunaweza tukaona sababu za Roho wa Mungu kutoa katazo hili ni pale Yesu alipokuwa amekuja kuwaendea Wayahudi na kusema nao katika hichi kitabu hichi cha Yohana. Ukisoma Yohana 8:51 mpaka ule mstari wa 53, tunaona kwamba Yesu akawaendea Wayahudi, na alipowaendea Wayahudi tunaona namna gani kama kiongozi, tunaona namna gani Wayahudi hawa kwa sababu walikuwa wamejazwa kumuita mtu baba, tunaona ni athari gani iliwapata. Tunaona ni athari gani ambayo inakuja baada ya Yesu Kristo kuja kwa kumwakilisha Baba hapa duniani. Tunaona pia Yohana 8:53 ikisema Wayahudi wakimwambia, nisome vizuri hapo utaona akisema mstari wa 52, nikianza 51 itakaa vizuri. Anasema amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu. Hapa ni Yesu Kristo aliwaendea Wayahudi akaambia, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu, sio akilisikia, akilishika na kulitendea kazi, hataonja, hataona mauti milele. Iwe ni mauti ya afya, iwe mauti ya biashara, iwe mauti ya huduma, iwe mauti ya ndoa, iwe mauti ya kazi, ukilishika neno lake hutaona mauti. Hebu tuone Wayahudi walivyomjibu. Mstari wa 52, Yohana 8:52. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
Kwa tunaona kwamba alikuja mwenyewe aliyemwambia akilishika neno langu hautaonja mauti milele. Na hapa tunaona Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa. Kwa nini wanasema Ibrahimu alikuwa ndiyo baba, amekufa? Na huku wakimaanisha kwamba alishika neno, lakini mbona kafa? Ndio walikuwa wanamaanisha hivi kwamba Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Kwa tunaona wao walipomuita Ibrahimu baba, hawakujua kwamba kweli kuna mengine alitekeleza kwa kushika neno, lakini kuna mengine ambao Bwana alipomwambia embu wakati wa majira alimtokea kwa malaika wake akamwambia kupitia malaika huyu, akampa unabii na utabiri kwamba majira kama haya na mwaka kama mkeo Sara atapata mtoto, lakini asiyashike. Akajikuta tena amemfuata mkewe. Mungu yote haya anayangalia. Akajikuta amemsikiliza mkewe kwa kuamua kumwambia embu lala na huyu mjakazi ili tujitwalie mtoto, usije ukafa hujapata mtoto. Hivyo moja kwa moja akumsikiliza Mungu. Ina maana angekuwa amesikiliza asingekufa. Hapa ndo tumaana tunaona sema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Alafu mstari wa 53 wanasemaje? Hapa Wayahudi wanamwambia, wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Kwa tunaona hapa namna gani ambavyo walivyokuwa wamemchukua, walivyokuwa wamembeba Ibrahim kama baba yao, hata wakasahau kwamba kuna baba wa mababa wote ambaye huyu ndiye amempa hata huyu Ibrahimu kila alichokuwa nacho kukifanya, na huku wakijua anachokifanya ni cha kwake, wasijue ni baba aliyekuwa amempa nafasi hiyo. Hivyo tunaona namna gani ambavyo kuna athari zilizowakumba Wayahudi, ukafikia hata wakati wa Yesu Kristo kuja kama mwana wa Mungu ama kiongozi, na kujikuta wakaona kwamba aliye mkuu ni baba yao Ibrahimu au aliye kiongozi. Ndio maana akasema wewe u mkuu. Ina maana tayari walikuwa wameshampa nafasi Ibrahimu, wakawa wamempa nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu. Ndio maana alipofika wakamjibu maneno kama haya, wajifanya kuwa unani. Kwa tunaona namna gani watu wanaojikuta wakijazwa kwa kusema ita mtu baba yako ni mkuu. Tunaona wanavyojazwa atakapokuja mwenyewe. Na wewe utafikia wakati wa kusema maneno kama haya, wajifanya kuwa wewe ni nani? Na hapa ndipo tunapoona utafikia wakati kama vile shetani alivyowashawishi na wale wengine wakaamua kujitaka kujiinua juu ya Mungu, ndivyo na wewe ulivyoshawishika na kumuona yeye ni baba na amechukua nafasi ya baba mkuu. Ndivyo ambavyo kama Mikaeli alivyotumwa akashindana na ule joka, na ule joka akashindana na malaika zake, na wale aliowashawishi nao walidondoka pamoja naye. Kwa kuna watu wataanguka pamoja na wale wanaoshiriki kuwaita baba zao hapa duniani ni wakuu kuliko baba aliye mbinguni. Hivyo tunaona athari kubwa ya kumuita mtu baba. Kwani hapa tunajifunza Ibrahimu kitendo cha kuitwa baba, alichukua nafasi ya ubaba wa mbinguni, huku wakifanya na madharau Wayahudi na kumwambia wajifanya u nani. Na hichi ndicho ambacho ninasema hivi, kwa maana Yesu yu karibu kuja. Atakapokuja kwa wale wanaoita baba zao wa kiroho, baba zao ni wakuu kuliko baba wengine wote. Je, unaona madharau ambao utakuja kuyafanya kwa kiongozi mkuu Yesu Kristo, na kujikuta unachukua na wewe kushawishika kwa kutokufata taratibu za kujua kwamba anaitwa mtumishi, kwa maana yeye ameweka kutumika, Ndio maana sema na anayetaka kuona kwamba ana nafasi fulani katika mtaa au katika nchi lazima awe mtumishi wenu. Ndio maana Yesu naye akasema hata alivyokuja alifanyika kuwa mtumishi, alitumika, hakutumikiwa. Leo tunaona watumishi wa Mungu wanatumikiwa, hawatumiki, hawafanyi kazi, hawawajibiki. Hata utamuona askari wa barabara anafanya kazi ya utumishi, anatumikia watu, anawavusha barabara katika zile zebra mnazoziweka barabarani, yote akiwa amesoma. Lakini katika kusoma kwake Mungu hataki ajifanye yeye ndio baba ama ndio kiongozi ama ndio mkuu kuliko Baba mbinguni. Ndio maana anatakiwa ajishushe, aseme mimi pamoja na kusoma kwangu na nafasi nilionayo, mimi bado ni mtumishi wenu. Tuone kwa nini Mungu anakataa watu wasiitwe baba. Kwa maana hapa anachokataa ni kuona namna gani watu watakavyokuja kuharibiwa, na usije ukajikuta unadiriki kushawishika ukaangushwa kama vile malaika Mikaeli, malaika mkuu, alivyotumwa apigane na yule joka shetani, kwa maana alijiona yeye ni mkuu kuliko Baba. Na hapa tuone katazo na athari iliyompata pia yule mwanamke Msamaria pale ambapo Yakobo alitengeneza kisima, kama vile watumishi wa Mungu leo wanavyotengeneza nyumba za ibada za kukutanikia. Wanapojikuta wametengeneza zile nyumba, moja kwa moja mioyoni mwao wanasema hili ndio kao letu, hili ndio kao langu la kifalme, ambalo ukisoma maandiko matakatifu ya Danieli utaona pia mfalme bila kukosea Nebukadneza akasema, je, hili sio kao langu? Ndio maana Biblia inasema akasikia sauti inaambiwa, wewe ndio unaambiwa haya, umejiinua na kwa sababu umeshajiinua ufalme huu umeondoka kwako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unayesema jengo hilo umejenga wewe kwa akili zako, Mungu alivyosikia mawazo yako na yale uliyoyanena, anasema ufalme umeondoka kwako, maana unataka kuchukua nafasi ya yeye aliyetoa uwezo, fedha, sadaka za watu wake zikajenga. Na leo unachukua nafasi ya kusema hili ni kao langu la kifalme nililolijenga kwa uwezo wangu, wakati sio uwezo wako. Ni Mungu aliwapa watu milango ya kazi, wakaleta zile fedha. Mungu akawa ameweka uwezesho wa kuzitumia zile fedha ili utengeneze nyumba yake. Hebu tuone mwanamke huyu Msamaria. Hamna ambaye hajui mwanamke Msamaria Yesu kama kiongozi mkuu alivyoweza kumwendea na kumwambia, naomba unipe maji ninywe. Yohana 4:12 tunaona yule mwanamke akamwambia, nikianza 11, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Maanake alimwambia naomba unipe maji ninywe. Naye akasema, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukachangamana hata tukapeana maji? Na yeye Yesu akamjibu akamwambia, ungalijua ni nani akuombaye maji. Lakini akamwambia, mimi ukiniomba maji yangu, ukiniomba mimi nina maji ambayo ukianywa hutaona kiu kamwe. Akimaanisha nina maneno, maneno yanasimama kama maji, nikikupa kiu yako ya ndoa, kiu yako ya biashara, kiu yako ya kutaka kazi na nafasi nzuri kazini itaisha, kwa maana mimi ndo na majibu ya kukupa. Sasa tunaona hapa mstari wa 12, nisitoke kwenye mada. Anasema je, tunaona sasa huyu alipomwambia naomba unipe maji, akamwambia, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanaye pia na wanyama wake. Tunaona namna gani Mungu anasema Tuone kuna athari kubwa za kumuita mtu baba, kwa maana Mungu aliona mbele kwamba kuna watu kama Msamaria, mwanamke huyu Msamaria, na tunaona pia kwa Wayahudi ambao wanalijua neno la Mungu kabisa, wanalisema neno lake wakijifanya wanamjua Mungu, lakini alipofika Yesu pia walijikuta wanamwambia, wajifanya we huu nani? We ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu. Na huyu mwanamke Msamaria naye alipojazwa maneno akashawishika, alijikuta naye amemuita Yakobo. Yakobo akachukua nafasi ya baba wa mbinguni, kama vile leo watumishi wa Mungu wanavyochukua nafasi na kujiita baba wakuu. Wengine wanajiita mnabii mkuu kuliko wote. Lakini ukiona hata Eliya Mtishbi aliyekuwa amechukua nafasi ya kutimiliza unabii wote wale manabii waliokuwa wamenena, hajawahi kuona mahali amesema yeye ni mkuu. Kwa hiyo leo tunaona yule anayejiita mimi ni nabii mkuu yuko katika taifa la Tanzania, anavyosema yeye ni nabii mkuu, maanake tumaanishe kwamba kama hachukui nafasi ya nabii mkuu Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alimpa hata malaika ili akamfunulie Yohana yote yanayokuja, basi kama anataka kuchukua nafasi ya nabii mkuu Bwana wetu Yesu Kristo, moja kwa moja asubiri malaika huyu akishushwa, Mikaeli akimshusha, akimpiga pamoja na wale wanaoshawishika kumuita nabii mkuu, watashushwa mpaka chini. Na watakaposhushwa mpaka chini, na kama ukiona kwamba anajiita nabii mkuu, basi anawakilisha manabii wa uongo. Kwa hiyo yeye ni mkuu wa manabii wa uongo. Ndio maana utaona manabii wa uongo wakienda kwake muda mwingine kutafuta uwezesho, na akiwa anawasapoti kwa magari, kwa fedha. Maana hata ukisoma maandiko hujawahi kuona mahali Mungu anagawa fedha. Kwa hapa tunapata kuona kwamba Bwana anasema haki hawa wanadiriki kujikuta wanamwambia wewe ni mkuu kuliko Yakobo aliyejenga kisima hichi. Kwa hiyo itafikia hatua Yesu atakapokuja katika ufalme huu wa dunia hii kwa majira haya, siku hizi za mwisho, atakapofika katika nyumba iliyojengwa kwa jina lake, itafikia hatua watumishi watakao kuwepo kule, wale washirika ambao wameshawishika wamuite baba, itafikia hatua watamwambia, je, wewe ni mkuu kuliko baba yetu aliyejenga nyumba hii? Hiyo ndiyo athari ya watu kujikuta wanashawishika kuita baba zao ni wakuu kuliko baba wa mbinguni. Hivyo Bwana akasema na malaika Mikaeli, washukie. Na leo unashukiwa we mtumishi ambao umejikuta umechukua nafasi ya ubaba wa ufalme wa mbinguni, na we ambao unajiita nabii mkuu, ikiwa unamaanisha unatenda ya mbinguni, ina maana unataka kuchukua nafasi ya nabii mkuu Yesu Kristo, ambaye hata yeye alipotaka kutuma ujumbe ama maono ama mafunuo, alituma kwa mkono wa malaika, ikiwa inamaanisha yeye ndiyo nabii mkuu. Hivyo kuna malaika Mikaeli atatumwa, atapigana na wewe pamoja na wale uliowashirikisha, na mtaanguka vibaya, na mahali penu hapataonekana tena milele. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, nimekuja ili pale palipopinda, ili upate kunyooshewa, upate kuijua hiyo kweli, na hiyo kweli ipate kukuweka huru. Amen.